Kisha kuelewa Pastor Dennis, tatizo lako, tatizo la huyu bwana ni kuwa Qur'ani pale chini imesema ya kwamba mtu akishurutishwa na njaa anaweza kula nguruwe.
Ndio. Sasa
Sasa kinachompiga yeye kwamba konde ni kuwa mbona huku Allah anasema musile, huku anasema kuleni. Tatizo lake aya ameisoma mwenyewe inasema ukishurutishwa na njaa pasina kuelekea kwenye dhambi.
Basi ndio nakwambia hajaharamisha.
Tulieni, tulieni, tutamfunza
Tulia mwalimu,
mambo ya Walawi.
dakika tatu,
Mambo ya Walawi, tunaingia kwenye Biblia. Mambo ya Walawi.
alafu unipe dakika tatu tatu peke yake.
Sawa sawa. Mambo ya Walawi.
Haya, haya,
Mambo ya Walawi. Msaidie 11:7.
11:7 Walawi.
Msaidie huyo, tumsaidieni 11:7.
Tumsaidie. Inasema 11:7 mambo ya Walawi.
Hiyo bahari kubwa Qur'an, bahari kubwa Qur'ani.
Inasema 11:7 Walawi, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hachewi, yeye ni najisi kwenu, ni najisi kwenu.
Naam. Hiyo ni Biblia sasa. Safi. Safi. Naam. Eti nguruwe ni nini? Maliza.
Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Safi. Mpe. Biblia inasema nguruwe ni nini?
Ni najisi.
Eti Biblia inasema nguruwe ni nini?
Inasema nguruwe ni najisi.
Unaamini Biblia?
Mimi naiamini, mimi siwezi kataa Biblia, lakini katika Qur'ani hamujaharamishiwa.
Ikisema utakataa? Kwa hivyo Biblia twende taratibu.
Nipe, ngoja kidogo, alafu nipe muda.
Sawa, nitakupa muda.
Sawa sawa.
Nitakupa muda. Kwa hivyo Biblia imesema nguruwe nini?
Ni haramu.
Ni haramu eh? Aya, Qur'ani ikasemaje?
Ikasema nguruwe ni haramu na mkishurutishwa na njaa pasina kuelekea kwenye dhambi, tafuna,
Pasina. Kwa hivyo ina maana tusipoelekea kwenye dhambi tunafanya nini?
mnaitafuna.
Ina maana tutakapotafuna dhambi tunao hatuna.
Sasa mkitafuna, Allah anasema hamna dhambi mkitafuna.
Takbir! Mimi nakusapoti, mpe.
Mwalimu, mimi sasa mwalimu,
Mpe huyo. Mpe huyo nakusapoti. Nataka nikusapoti wewe. Nataka nikusapoti wewe sasa.
Unasapoti mimi?
Mpe.
Mwalimu, alafu unanipa.
Nakusapoti, mpe. Nakupa.
Tafadhali nipe muda.
Nakupa.
Dakika tatu peke yake.
Sawa.
Haya.
Mpe. Athmani.
Naam.
Athmani.
Nipo.
Athmani.
Nipo.
Athmani.
Nipo hapa.
Athmani.
Nipo.
40 40 Qur'an.
40 40 Al-Karim.
Pastor anatoa maandiko anachanganyikiwa mwenyewe. Suleiman Mazinge jiandae.
40 40.
Kuna wengine hapo wanakusubiri.
40 40 Al-Karim anasema kwa wale wenye kuandika Bismillahirrahmanirrahim.
40 40. Namsapoti huyu bwana, mimi namsapoti.
Nasema afanya ubaya,
Naam. Sikilizeni aya hiyo. Afanyaye ubaya safi,
afanya ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanya wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke. Wewe Athmani, angalia vizuri, naye ni Mkristo.
naye ni Muislamu,
Angalia vizuri.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Aya, maliza. Hao Waislamu Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aya, mpe maiki nimsikilize.
Mwalimu, mwalimu, dakika tatu tu.
Nakusikiliza.
Sitaki umalize wakati. Dakika tatu nikija hapo, huyu kijana asome aya moja tu.